Hapa ndo nilipoingiliaga Detroit enzi hizo, na mabasi ya Greyhound yako kule nimeona. Ngoja niangalie kule. Ehe, niliingilia hiki ni kituo cha basi. Nilitoka chuo nikachagua mji wa kuingia, nikasema twende Detroit. Basi nikakwea nani, ndio net kubwa ya mabasi haya hapa. Huwezi kuona vizuri, lakini anaitwa Greyhound. Kwa hiyo ni kituo chao cha mabasi. Hapo nakata tiketi na kila kitu, nasema welcome to Detroit. Tuliingilia mji hapa enzi hizo, siku hizi hamna. Hapa palikuwaga na simu zile za mkononi. Jamani, maisha yamebadilika. Kulikuwa na zile simu, sasa unataka kumuita mtu aje akuchukue akufanyie nini, ulikuwa unaingiza hela hapa. Sasa hivi wameweka vinini vile vitakatishi, vitakasishi, sijui vitakatishi. Kulikuwa na simu na huku nyuma na huku nyuma kulikuwa simu, huku ndo kwa kuondokea huku. Una hapa ndo yeye, jamani, unaenda laini ya wapi? Haya, unachomoka hapa. Kuna mahali pa visnaki, bathroom kule, hapa mahali watu wamekaa. Haya, ndo nimemaliza hapo na mabegi begi yangu, nikafungua milango, au milango ikafunguka yenyewe. Hilo Greyhound. Yay! Siwezi kuwasahau hao jamaa. Ndo mabasi yanayosafiri Marekani nzima hayo. Sijui ndo kamata yetu kama ilikuwepo. Hapo Detroit nikachukua taxi nikayoyoma.